إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الحاضرون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala na vile vile kumtakia rehema na mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ndugu watazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa darasa zetu hizi za kuzungumzia maisha ya Kiislamu katika sehemu ya ndoa, mahusiano ya mwanamume na mwanamke katika mujibu wa sheria ya Kiislamu. Leo tunaangazia kuangalia namna ya kuishi maisha mazuri katika ndoa zetu. Maisha mazuri yanakuwaje? Kwa kweli kuna ndoa nyingi zina migogoro, zina mitihani mbalimbali. Sasa ile itaepukwaje migogoro ile? Tuishije vizuri tupate radhi za Allah tabaraka taala, ili tuende vizuri katika maisha ya ndoa, kila mmoja apate afikie lengo la kuweza kuishi na mwenza wake katika maisha yenye kheri na baraka na kupata radhi za Allah tabaraka taala. Ndugu zangu, kwamba Allah tabaraka taala yeye ameumba wanaume na wanawake, na baada ya kuumba akajalia kwamba akatuelekea taratibu ya haya mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke, si watu kuchukuana kama wadudu kama wanyama. Allah akajalia kwamba watu waweze kuoana kama ambavyo ipo wazi katika Uislamu. Allah tabaraka taala yeye akajalia katika alama za kuwepo kwake ni kutuumbia wake. Allah aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, kwamba katika alama za uwepo wake Allah tabaraka taala ni kuliko kuumbieni katika nafsi zenu wake ili mpate utulivu baina yao. Kwaona kwamba aya hii inaeleza kwamba sehemu ya utulivu wa mwanamume na mwanamke ni ndoa. Hii ni sehemu ya utulivu wao. Sasa kwa nini ndoa yako haina utulivu? Kwa nini mwanamume hana utulivu kwa mke wake katika baadhi ya majumba? Au kwa nini mwanamke hapati utulivu kwa mume wake? Inawezekana kuna mambo yamekosekana, inawezekana kuna matatizo, kuna kasoro ya pasa tatuliwe ili watu warejee katika utulivu wao. Kwa hiyo Allah akasema, wajaala bainakum mawaddata wa rahma, kajalia baina yenu kuna mapenzi na kuhurumiana. Je, mapenzi na huruma zipo kwa wanandoa? Au hakuna mapenzi, hakuna kuhurumiana? Kipi kimesababisha haya yakakosekana? Je, yalikuwepo hayakuwepo? Baadhi ya watu kwa mimi na katika ndoa yangu mwaka wa kwanza tu basi nilipoteza kila kitu, sina mapenzi na mwenzangu wala sina huruma na mwenzangu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa hiyo ndio maana tunaangazia leo maisha ya ndoa, namna kuishi vizuri ili kuweza kupata ili lengo la ndoa kufanya nini ipate kutimia. Allah tabaraka taala akatambia katika Qur'an katika sura An-Nisa aya 19, Allah akasema, wa'ashiruhunna bil ma'ruf, ishi nao wanawake kwa wema. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf, na muishi nao wanawake kwa wema. Allah inaeleza kwamba watu waishi kwa wema. Huu ni wema gani ambao unaweza ukahitajika kupatikana? Kwa sababu baadhi ya wanandoa anaweza kaona kwamba jukumu lake kuwasilisha chakula na sehemu ya kuishi basi kamaliza, hana muda kuzungumza na mke wake, muda kukaa na mke wake, hana muda kufanya mambo yote na mke, hana muda. Kwa sababu huyu mke uliyemuoa bado kwa wazazi wake alikuwa anakula na alikuwa anavaa. Hasa mwingine huona kwamba akishawasilisha sehemu ya chakula na mavazi kamaliza, hana muda kukaa na mke wake wakazungumza, kuangazia mambo ya familia, mambo ya watoto inakuwaje, hilo muda hana. Sasa ni hatari hii muashara, yani kuishi kwa wema ni katika pande zote mbili. Vile unavyotaka kuishi na mkeo ndivyo atakavyoishi na wewe. Ukiwa mwema kwa mke wako atakaniuma nani? Kwako wewe. Kama utakuwa huna muda na mke wako anataka na nini? Hana muda na wewe. Sasa vile ambavyo unavyotaka mke wako awe na wewe kuwa kama vile. Hili neno muhimu sana kulizingatia. Vile ambavyo unavyotaka mwenza wako awe, kuwa kama vile unavyotaka. Kama unataka ajipambe kwako, na jipambe. Naam, baadhi ya wanaume hupuuzia sana mapambo na kuko ovyo, hapendezi, hayuko vizuri. Basi kadhalika mke wako atakuwa nini? Atakuwa vile vile. Kwa unataka kauli nzuri kwa mwenza wako, na kuwa na nini? Kuwa na kauli nzuri kwa nani? Kwa mwenza wako. Kwa hiyo kama tadinu tudan, vile unavyofanya ndio utakofanyiwa. Hasa ni maisha. Kwa sababu mtu asitaraji kwamba yeye atapata mazuri mazuri kwa mwenza wake wakati mwenyewe hayuko vizuri. Ndio maana aya ikasema Waashiruhunna bilma'ruf, na muishi nao hawa wanawake kwa wema. Vile utakavyoishi na mke wako ndivyo atakavyokuwa na wewe. Hasa chagua unaishi maisha gani na mke wako? Maisha ya kutukanana, maisha ya matusi, au maisha ya mapenzi na kuhurumiana? Hili muhimu sana kuliangalia kwa wanandoa, muhimu sana kulitazama kwa wanandoa. Kama patikana maisha mazuri ni katika pande zote mbili. Ustaraji kama maisha mazuri katika upande mmoja, upande wa mke peke yake, sehemu zote mbili zinahusika na jambo hilo. Ndio maana Allah akatuambia katika aya hiyo hiyo aliposema waashiruhunna bilma'ruf, na muishi nao kwa wema hawa wanawake, akasema fa in karihtumuhunna shay'a, na fa in karihtumuhunna, ikiwa kama inatokea kuwachukia wanawake, inawezekana kuna kitu cha kupendeza hujafurahika nacho, basi vumilia kwa na subira. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mtawachukia baadhi ya mambo yao, fa asa an takrahu shay'a, huenda mkachukia kitu kwa hawa wanawake katika mambo ya matendo yao, lakini waja Allahu fi khairin kathira, lakajilia kuna kheri nyingi sana. Inawezekana labda mwanamke ana mapungufu fulani, inawezekana kasoro fulani, vumilia. Kasezekana zile kule kuchukia kasoro zake, hujui mbele kuna kheri kubwa sana katika maisha yenu ya kila siku. Hii ni surati Nisa aya 19, sura 4 aya 19, ambayo inatupa mwongozo namna gani ya kuishi maisha mazuri katika ndoa zetu. Kama ambavyo nimeeleza, vile utakavyotaka mke wako awe, kuwa kama vile vile. Unataka kuwa mkarimu na kuwa mkarimu. Baadhi ya watu wanafundisha wake zao uchoyo. Inawezekana akipika chakula, ficha, fulani asina chakula, unafundisha uchoyo, mwisho wa siku zote ataficha mwenye kile chakula. Lakini wengine wafundisha ukarimu. Bana, mashaallah, tuwe ni ukarimu, wema, tusaidie sisi na jamaa zetu, majirani, ndugu, jamaa na marafiki. Kama kuna riziki basi fanya nini, wote waipate. Kwa sababu vile ambavyo unataka mwenza wako awe, unataka mke wako awe, kuwa kama hivyo, basi kheri kwako katika dini yako na maisha yako. Waashiruhunna bil ma'ruf, yani muishi nao wanawake kwa nini? Kwa wema. Ndugu zangu wana hadhira, leo tunaangazia kwamba kuhusu maisha ya ndoa, namna kuishi vizuri katika maisha ya kila siku ya ndoa, ili lengo la ndoa lifanye nini pate kutimiwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuhusia kutuambia aliposema katika hadithi ya muttafaqun alayhi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, ustausu bin nisai khaira, yani wahusieni wanawake kuwa kheri na kwa katika mambo gani? Mambo ya kheri. Kwa hiyo mwanamke ni wa kuhusia kukumbushwa, kama vile ambavyo upande wa pili hata mwanamume ahusiwe na akumbushwe kufanya kheri. Kwa hiyo isiwe kheri upande mmoja, mwanamke usiwe afanye kheri, awe mwema, awe mkarimu, awe mwenye kujituma kwa ajili ya Allah tabaraka taala, basi kadhalika hata mwanamume kuwa mtu wa kheri, ndivyo ambavyo na mkeo atakuwa vile vile. Haiwezekani wewe mtu wa shari muovu ukataraji mke wako afanye nini awe kinyume na yeye, atafata vile ulivyo. Kwa hiyo tuende vizuri katika maisha haya, maisha ya kumtegemea Allah tabaraka taala. Hadithi ya muttafaqun alayhi ambayo ikipokea Imam Bukhari na Muslim. Ndugu zangu, bado tunaangazia namna kuishi maisha ya ndoa katika maisha mazuri yenye kheri ambayo itasababisha lengo la ndoa kutimia. Jambo lingine ambalo lasababisha kupatikana amani katika ndoa na utulivu kupatikana katika ndoa, mapenzi yakapatikana katika ndoa, ni mwanamme kufanya kwamba itauha huquqaha, kumpa haki zake mke wake. Mpe mke wako haki zake ambazo stahiki, ambazo zahitajika katika maisha na ndoa kupatikana. Haki hizi kazielezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama pale aliposema baada ya kuulizwa na sahaba mmoja, ma haqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake, ni ipi haki yake? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, antutimaha idha ta'imta, ni kumlisha pale unapokula. Kana kama mwanamke ana haki ya kulishwa apatie chakula. Sasa yawezekana baadhi ya watu wanawasa anabania katika chakula, uwezo anao, kwa sababu tunaambia katika Qur'ani, kulu washrabu wala tusrifu, kuleni na mnywe pasina kufanya israfu, si matumizi ya fujo. Sasa kama saa upo, kuleni vizuri, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah anasema kuleni vizuri ambao tumekuruzukuni, watu wale vizuri, kile kizuri kiliwe. Kuna wasaa mashallah kula vyakula na vile vile vyakula viliwe, Kwa hiyo katika haki mojawapo mwanamke afanye nini? Antutimaha idha ta'imta, ni kumpa chakula unapokuona kula, kama na haki apatiwe chakula. Ni moja katika haki msingi katika nini? Katika maisha ya ndoa, na huimarisha mahaba na mapenzi. Hezi mwanamke ukamshindisha na njaa, wewe mwenyewe mitaani unakwenda katika hoteli unakula, unakwenda katika sehemu unakula vizuri, lakini mke wako humkidhi katika haja zake za chakula. Hili haliwezi kuleta maisha mazuri kama uwezo unao. Kama kuna mtihani maisha na bana, mke wangu nimekosa, nilichopata ni kidogo, lakini kama sasa upo, basi mke wako na familia apate chakula ambacho ni kizuri. Baadhi ya watu kwa kutokujua au kwa kutokuthamini ndoa zao, yeye mwenyewe anakwenda katika mahoteli anakula chakula cha gharama kubwa. Anaweza mtu mmoja akatumia 20,000, 30,000 mpaka 40,000, wengine na zaidi hapo, nyumbani kaacha 5,000. 5,000 hii italiwajaliwaje? Mwanamke ana watoto watatu, apike chai hapo hapo, chakula cha mchana hapo hapo, na usiku baada ya kutegea chakula ambacho kimebaki katika hiyo 5,000 yako. Ni mtihani, usimpe mtihani mke wako. Kwa hiyo katika haki zake mwanamama huyu mwenza wake katika ndoa yako ni kumpatia chakula chako, chakula ambacho cha kuweza kumfaa katika maisha yake ya kila siku. Kadhalika ni kuwa mumpatie makazi, akae sehemu ambayo yenye stara na heshima yake. Si mwanamke hata pakukaa hana, pakukaa hana na uwezo unalala na kaa sehemu ovyo kabisa, haina stara, haina hifadhi yote. Unataraji mwanamke wote atakuwaje kuwaje katika nyumba ambayo haina maana, nyumba mbovu isiyofaa? Unataraji mke wako atakuwaje? Heshima yake itakuwaje? Stara yake itakuwaje? Hata kama kupanga, panga pazuri, mashallah, atapata stara yake, atajihifadhi kwa heshima yake kama mwanamke wa Kiislamu, ataweza kustirika vizuri kabisa. Kama mashallah wanajenga nyumba zao katika labda maeneo mikoani, vijijini, jenga nyumba yenye heshima, yenye stara, kama hapa na mke wangu anajihifadhi. Sasa si kama naka katika nyumba ambayo mbovu, haifai. Inawezekana mwanamke huyu nyumba inavuja, anavujiwa, nyumba hii haina mlango, ipo hali mbaya sana kabisa. Hili kwa kweli humfanyii sawa mwanamke huyu. Sasa unataraji kama nyumba yenyewe mbovu, haipo katika hali sawa, katika hali bora, mwanamke atakuwaje katika kujitengeneza na hifadhi yake kama mwanamke wa Kiislamu? Inapaswa mwanamke wa Kiislamu awe katika nyumba ambayo yenye kumsiri, kajihifadhi, heshima yake iweze kupatikana. Kwa hiyo umpatie chakula, umpatie makazi ambapo ataweza kukaa katika hali ambayo ni nzuri na hali ambayo ni bora. Kadhalika katika haki zake mwanamke huyu unapasa kumpatia mavazi, apate nguo, nguo za heshima, nguo za maana, nguo zenye kumstiri, nguo nzuri nzuri, si maraporapo, nguo mbaya mbaya ambazo hazina maana yoyote. Ukiona wake wenzio wamependeza, watu wamegharamika, amenunua nguo nzuri, mashallah, mke kapendeza, mashallah. Hata kama wale, yani unamtafutia mwanamke nguo stara, anavaa baibui lake, hijabu yake nzuri ipendeza, si hijabu imekunjamana, hijabu imepauka, mnunulie nyingine nzuri apendeze. Si kama kwa mwanamke wa Kiislamu basi mvaa hijabu basi avae nguo mbovu zina maana, anavaa hijabu ndani kavaa nguo ya maana, kama na dera lake zuri, gauni lake zuri, ayempendeza, yani apendeze mke wako, mashallah, nguo zake nzuri, viatu vyake vizuri, niqabu yake safi nzuri, kamvaa niqabu mashallah, anakuwa katika ubora wake mashallah. Mwanamke ni mzuri, Allah hajaomba mtu mbaya, watu wote ni wazuri mashallah, lakini sasa wewe mwenyewe unavutika na huyu au na yule, mashallah. Sasa pasa mke wako mpatie mavazi mazuri, apendeze kisawa sawa, hata mwenyewe kuona unavutika kabla hujamuona mwenyewe, mke wangu mashallah yuko vizuri. Si mke yuko ovyo, hijabu imechanika, juba la kutoboka. Sio taraji kitu gani katika maisha kama haya? Kavaa gauni chafu, gauni limetoboka, limechanika chanika, lina viraka. Ya nini haya? Kwa hiyo unamshusha mwanamke heshima yake. Sasa ili kuleta mapenzi mazuri katika majumba, mke wako mvishe vizuri. Kuna wanawake wana aibu hata kwenda kwa wanawake wenzie, maana zile nguo tayari zimechanika chanika, hazina maana, baibui bovu limechanika, limepauka, niqabu ndio usiseme kabisa, juba kabisa la kushinda ndio hilo, hana hata nguo kubadilisha. Wapi na wapi, ndugu yangu Muislamu? Vipi utaraji mke wako apendeze, wewe mwenyewe hutaki kupendeza? Vipi apendeze, hutaki? Vipi mke wako apendeze, hutaki kumpendezesha? Gharamika, jitolee kwa ajili yake, mhudumie katika haki zake zile. Sasa itakuwaje baadhi ya watu unamkuta mtu yuko ovyo kabisa, mavazi duni, hayako sawa sawa. Sasa kama mama mavazi yake ovyo, watoto itakuwaje? Watu nao watakuta nguo ovyo za kuchanika, chafu, zimepauka, lakini baba mwenyewe kapendeza. Hilo halifai ndugu yangu katika Uislamu, ndugu yangu katika imani, jambo halifai. Hakikisha mke wako anapendeza kote kote, katika mavazi, katika kula, katika sehemu ya kuishi, mashaallah. Basi hapo tarajia utavuna mapenzi yake, Utavuna huruma yake, utavuna ushirikiano mzuri baina yako na nani, na mke wako. Lakini kama yeye yuko ovyo kiasi kwamba hata wewe utajiona kama watu wengine huona aibu hata kutambulisha wake zao mbele za hadha zatu, yule ndiye mke wangu yule, sasa mbona mchafu, mbona hajapendeza? Sio kwamba aonyeshe mapambo yake, hapana. Mapambo ni mambo ya faraghani. Tunazungumza ule muonekano wake, kama kiatu, japo kiatu kizuri, mashaallah, kavaa baibu lake, gauni lake, kitu chake kiwe kizuri, kitu safi kabisa, ambacho katika hali ya ubora wake. Hili jambo ambalo lahitajika kwamba kwa kuimarisha maisha ya wanandoa haya yapatikane, basi mashallah hutengeneza ndoa zikaimarika. Ndoa unakuta kwamba kila siku zile ndoa ni mpya, kila siku zile nini ni mpya. Kwa sababu gani? Mashaallah, watu huonyesha ushirikiano kipamoja, kila mmoja yupo na mwenzie katika shida, raha na furaha. Tuimarishe ndoa zetu kwa kuimarisha misingi ya dini yetu, tupate radhi za Allah tabaraka taala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.